Ni mwendelezo wa taarifa mbalimbali kutokea Uhondo Online TV. Mimi ni Fadhili Komba, mwenzangu ni Jovin Machele. Waziri wa Maji Jumaa Aweso amemlipia deni la bili mstaafu Lawrence Maleke ambaye alikuwa kwenye mkutano Julai 1 mwaka 2024 alipokuwa akizungumza na wananchi katika eneo la Tabata Segerea, aliyewasilisha changamoto yake ya mita yake ya maji kuandikiwa deni kubwa la milioni 3, huku akidai kuwa limechangizwa na mamlaka yenyewe kwa kumpa akaunti ambayo alishapewa mtu mwingine na kujikuta akaunti moja ikitumiwa na watu wawili tofauti. Mzee Maleke amesema sababu nyingine ni kutosomewa mita na kupatiwa ankala pamoja na kushindwa kurekebisha mita hiyo iliyochakaa kwa muda mrefu na kuanza kuvujisha maji, huku akimkatia maji na kuendelea kumshinikiza kulipa deni hilo kwa wakati mmoja.
Changamoto yangu ni ya binafsi. Hii changamoto ni ya toka mwaka 2020. Changamoto hii inahusu deni kubwa la bili, na hili kwa upande wangu naona limechangizwa na mamlaka yenyewe DAWASA, kwa sababu wakati nakwenda kuandikisha akaunti ya mita yangu nikashtukia tena kwamba ya akaunti ile tumepewa watu wawili kwa pamoja. Mimi napokea bili nalipa, mwezi unaofuata nakuta negative kwamba nadai mimi DAWASA. Tumeenda nikawa sipati bili tena. Hatua ya pili ni kutosoma mita na kuleta ankara. Yaani kwa kipindi kirefu sana hawakusoma mita na hawakunipa ankara. Wamekuja kunishtukiza na bili ya milioni 3 kwa wakati mmoja, wanataka nilipe kwa wakati mmoja mara moja. Mimi ni mstaafu, sina kipato chochote sasa hivi. Halafu hii bili imechagizwa na ubovu wa miundombinu. Hii mita ilikuwa kichochoroni nyumbani, nyumba tofauti na kwangu mimi, ikawa inavuja kidogo kidogo, na kwa sababu walikuwa hawaji hata kusoma mita, wangegundua kwamba inavuja hii. Sasa imepelekea hiyo bili inakuwa tu. Sasa imefika mahali ili tatizo nikali address kwa utawala kwa mamlaka ya DAWASA Tabata hapa. Hiyo 2020 nikaandika barua nikaelezea, wakaniahidi kwamba bwana, kwa sababu tatizo hili tumeshuhudia kwamba mita ilikuwa inavuja, kuna utaratibu kwamba tutakupunguzia nani 30%, hizo nyingine utalipa. Nikasubiria, sikuona kitu chochote. Nikaendelea kupunguza lile deni, nimelipunguza sasa hivi nimeshapunguza zaidi ya milioni 1. Nikitegemea kwamba watanifikiria. 2022 nikakumbushia tena, hakuna kitu. Mpaka sasa hivi wamefikia hatua mwezi wa pili wamenikatia huduma. Maji ni uhai. Sasa mimi naishije bila maji? Naomba mheshimiwa uliangalia hili tatizo kuona ni jinsi gani ambavyo wanaweza kunisaidia na kunirejeshea huduma. Asante. Nacho document. Ndio.
Hapa naomba pia nilijibie na la mzee wangu mstaafu. Amezungumza makosa wamefanya wataalamu wetu kwamba wamempa yeye analipia na kuna mtu mwingine analipia. Hayo ni makosa yetu sisi. Mimi niombe, mmemkatia maji, ole kesho huyu mzee akarudishiwe maji. Sisi tunaelewana mzee wangu, pamoja unasema una makosa DAWASA, lakini maji ya DAWASA umeyatumia kwa namna nzuri, na maana ungewapa tu taarifa kwamba bwana, mimi mbona natumia maji bure, lakini sisi ni kijana wako tupo. Mimi niombe na nitoe fair, mzee wetu mstaafu amefanya kazi kubwa, hilo deni nitalilipa mimi mwenyewe. Kwa hiyo DAWASA nipeni bili, mimi nitalipa. Wakati mwingine hizi ndo sababu za kuzibeba, mimi naomba nizibebe sababu za mzee wangu.
Kwa majina naitwa Mkolo Kimenya, natokea kata ya Segerea, mtaa wa Migombani, nyumba namba 28. Kero yangu mimi ni bili. Bili ya Bili tunazoletewa katika nyumba yangu hiyo kuna nyumba tatu, lakini bili tunazoletewa ni tofauti na maji tunayotumia. Kwanza mita zinazunguka, yani maji hayatoki lakini mita zinazunguka. Na bili kila mwisho wa mwezi tunaletewa bili. Kama mwisho wa mwezi huu wa sita tumeletewa bili nyumba moja 100,000 na nyumba nyingine 67,000, nyumba nyingine 65,000, lakini maji hayajatoka karibu ya miezi mitatu. Lakini ukienda kuangalia kwenye mita, mita zinazunguka, maji hayatoki. Tatizo ni nini? Tukaenda Dawasco. Nimeenda Dawasco, nimeenda juzi tu hapa Alhamisi. Nikaenda pale customer care, nikawaambia shida yangu, wakanisikiliza, wakaniambia basi lipeni hiyo bili. Tukasema hatuwezi kulipa bili kwa sababu maji hayatoki karibu miezi mitatu. Unaona, akasema basi tutamwambia mafundi. Akasema basi mwambieni mafundi waje. Wakanipa namba ya fundi. Wakaniambia chukua namba hii ya fundi utampigia simu. Nikasema sasa unapeaje mimi namba ya simu? Si yeye fundi anatakiwa atoke hapa kwenu Dawasco. Ah, huyu fundi ni wa Dawasco. Sawa. Basi atakuja kesho. Tumesubiria Alhamisi ajaje, Ijumaa ajaje. Jumamosi nikachukua jukumu la kumpigia yule fundi simu. Nimempigia fundi nikasema ulipata malalamiko yetu kutoka ofisi za Dawasco? Akasema hapana. Unaona? Akasema basi mimi na shida hii na hii, nikamuelezea shida yangu. Akasema nitakuja. Tumemsubiri Jumamosi hajaja. Jumapili hajaja.
Huyo fundi kwa una namba yake?
Ninayo namba yake.
Anaitwa nani?
Sijui jina lake ila namba yake ninayo hapa.
Wewe mpigie hapo, yupo hapa, atakuja hapa. Wewe ukiona simu yako inaita uje mwenyewe hapa mbele.
Naambiwa namba haipatikani.
Ilete hiyo namba. Nani leo?
Namba haipatikani.
Ole, njoo. Hii namba ya mtendaji wako nani? Fundi wako nitajie. Wewe angalia kwenye nani mfumo wa kipesa, itatoka jina tu. Wewe mtumie kama hela, itatoka jina. Anaitwa nani? Omari nani? Unamfahamu? Haya, Omari Bunga umejikausha, uje mbele hapa. Fundi mita yuko wapi? Omari yuko wapi? Sasa wewe ulikuwa hujui kama ni wewe unahusika? Nakuuliza, mpe maiki.
Mimi ni mmoja kati ya mafundi wa mita,
Nakuuliza swali. Ulikuwa unafahamu kwamba wewe ndio unahusika au ulikuwa ufahamu?
kwa sababu tupo wengi katika kitengo chetu cha mita.
Kwani alokupigia simu ni nani? Hujui kama huyu ulikuwa unatakiwa umhudumie?
Hapana, nilikuwa sijui kama natakiwa ni
Unajua niliyazungumza ndani?
ndio.
Nimeyazungumzaje tulipokuwa kikao cha ndani?
Tunatakiwa tufanye kazi vizuri na kwa ufanisi.
Sasa huyu alikupigia simu ukamwahidi kwenda, umeenda?
Sikumbuki kama alinipigia simu.
Ukumbuki vipi ameipataje namba yako? Kwa sababu naomba unisaidie dadangu, ulizungumza naye hukuzungumza naye?
Nilizungumza naye, nilipiga simu akapokea, nikamuelezea, akasema yeye pale ofisini hajapewa taarifa, lakini akaomba,
Sasa kama ulipigia simu na amekupokelea, alikuambiaje?
akaniambia basi maji yakitoka nijulishe nitakuja. Maji yalipotoka mimi nikampigia simu, nikamwambia maji leo yanatoka, njoo Jumamosi hiyo. Akasema basi nitakuja kabla ya saa 10 nitakuwa nimeshafika, lakini hadi leo sijamuona kuja.
Umejifunza nini?
Hapo nimekosea mkuu, ila naomba radhi dada, naomba unisamehe, nitaishughulikia kesho asubuhi.
Muombe radhi sasa. Asante.